Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, kuna huu wimbo ambao Zuchu bwana aliweza kuambatanisha jana kwenye ile posti yake ambayo aliweza kutoa ni kama tangazo au ni kama taarifa kwa timu yake kwamba yeye pamoja na Diamond Platnumz ndo basi tena. Anasema after 3 years of dating me and Nasibu, we have positively decided to call it quits. Anasema this was a mutual decision from both parties. We do have an upcoming project, so don't be surprised when it is released. Wishing Simba the absolute best, asking my good people gang for your endless positive support as my main focus now is healing and my career. Anasema you are sincerely Zuchu. So hapa aliweza kudai kwamba yeye bwana ameachana na Diamond Platnumz baada ya kudeti kwa miaka 3 na msije mkashangaa itakapotoka project yao kwa sababu wanayo project mpya. So msije mkazania labda ni kiki na nini. Akamtakia Simba heri na baraka tele na akaomba pia timu yake wasiache kumsupport. Sasa kuna wimbo hapa ambao alikuwa ameuambatanisha kwenye hii post yake. Huu wimbo ni mpya. Unaona bwana, huu wimbo ni mpya na unadaiwa upo kwenye albamu yake. Sasa huu wimbo nadhani tusikilize hapa ili tujue kwamba ni kitu gani ambacho Zuchu amekiimba humo, kwa sababu ni wimbo fulani hivyo wa huzuni sana ambao Zuchu ameuambatanisha na hii post yake.
La, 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 la.
So ndo huo wimbo.
Oh.
I say.
Mr. LG.
By the way ni LG huyo.
Umenijengea kumbukumbu mbaya kwenye penzi lako,
Anasema umenijengea kumbukumbu mbaya sana kwenye penzi lako. Umenijengea kumbukumbu mbaya sana kwenye penzi lako.
siwezi rudi hata nishikie bakora.
Anasema hawezi kurudi tena hata kama amshikie bakora. Yaani Diamond Platnumz kamjengea kumbukumbu mbaya sana Zuchu kwenye penzi lake. Hata kama Diamond Platnumz akimshikia bakora Zuchu, Zuchu hawezi tena kurudi kwenye mapenzi na Diamond Platnumz. I say.
Na kwa machungu umenitendea vibaya mi mwana mwenzako,
Anasema amempitisha kwenye machungu, amemtendea mabaya mengi sana yeye mtoto wa mwenzake.
kwa makusudi furaha umenipora.
Tena alifanya hayo yote kwa makusudi kabisa. Furaha ambayo Zuchu alikuwa nayo ndani ya moyo wake yote ameipora.
Ah,
I say.
asante umenifunza,
Zuchu anasema asante sana kwa sababu umenifunza. I say.
nionapo njia mbili nichague ya kuvuli,
Anasema amejifunza kwamba unapo nini?
nionapo njia mbili nichague ya kuvuli.
Do, kwamba unapo njia mbili sijui achague ya kuvuli. Au sijasikia vizuri, tuendelee mbele.
Mimi ni sawa kwanza kuumizwa,
Anasema yeye sio wa kwanza kuanza kuumizwa.
wanatendwa matajiri,
Wanatendwa matajiri, vigogo, watu wenye hela zao.
sembusemi wa sifuri.
Sembuse yeye asokuwa na kitu, maskini kapuku mrarahoi Zuchu.
Ah, na nakujua
Anasema anamjua
kumsingizia shetani,
sana kwa kumzingizia shetani kwamba baby, naomba unisamehe, shetani alinipitia, mimi sio mimi, nakupenda sana, shetani tu huyu, mimi mama yangu, I love you so much, nini nini. Anasema nakujua mno, nakujua vizuri sana kwa kumsingizia shetani.
huyo ni wewe, ni wewe,
Lakini Zuchu anasema hapana, huyo ni wewe aisee, hata usimsingizie shetani, msimsingizie shetani, huyo ni wewe aisee.
ni wewe.
Zuchu anasema ni wewe huyo.
Ukinikumbuka usijipigishe utani,
Anasema akimkumbuka asijipigishe U-turn.
Uniache mwenyewe,
Anasema Zuchu anaomba sana aachwe mwenyewe, kwamba Diamond Platnumz atakapomkumbuka asianze kujipigisha U-turn, kuanza kumrejelea Zuchu, kuanza kumpigia vijisimu, kuanza sijui kumwambia nini nini. Anasema tafadhali naomba niache mwenyewe, wewe endelea kusonga, hata usijipigishe U-turn, songa mbele na maisha yako.
mwenyewe,
I say, Zuchu anasema anaomba abaki tu mwenyewe.
mwenyewe, niache.
Anaomba sana Zuchu aachwe mwenyewe.
Nimechoka,
Anasema amechoka sana,
nimechoka,
amechoka mno.
nimechoka,
Zuchu anasema amechoka sana, maskini ya Mungu.
basi
Anasema amechoka mno, amechoka sana.
nimechoka.
Zuchu anasema amechoka ise. Zuchu anasema amechoka mtadi. Kwa sababu mapenzi ya Diamond Platnumz yamempa kumbukumbu mbaya sana katika maisha yake, yamempa memory mbaya sana ambayo anaona da why mimi nadhani labda Zuchu anamaanisha kila anapokumbuka kwamba bwana aliwahi kuwa na mahusiano na Diamond Platnumz, basi memory mbaya zinamwijia kichwani mwake na anaona hata wanaume wote ni mbwa. Manake kwa kuteswa huku au kwa kuumizwa huku kwenye huu wimbo kama ambavyo ameimba, manake ni kwamba ni anaona wanaume wote ni mbwa. Hawa ndio unasikiaga wale wanaosema kwamba wanaume wote ni mbwa, wanakuwa wameumizwa sasa kama ambavyo Zuchu kaumizwa na Diamond Platnumz. Anasema amechoka sana, amechoka sana, amechoka, amechoka, amechoka mno. So anaona ni bora tu awabaki peke yake afanye mambo yake na Diamond Platnumz asije akajipigisha U-turn hata siku moja.